Pia kwa kanisa letu Mungu anatupenda sana kwa sababu hatukosake wapiga mziki. Huyu anaweza kaenda, Mungu anapanda mwingine moja kwa moja. Ndio kwa maana kwa Mungu ukaleke umasikini, wala kwa Mungu aukaleke kudeka. Nasema kwa sababu kuna kale kakalama kako unaanza kudekea watu. Maana Mungu anaweza kuleta hata wawili watatu kwa kichwa yako. So ndio kwa maana inabidi tutumike sie bote kwa upole na kujishusha. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na somo letu zuri tutaendelea nalo ambalo ni la umuhimu wa kutoa. Lakini tunashukuru kwanza Mungu kwa kutulia neema kufika hapa, kwa sababu si kwa uwezo wetu, ni kwa neema yake. Na pia namshukuru kabisa mchungaji wetu Pastor Emmanuel Kagunda kwa kuona vema kabisa sema mdogo wangu upita pale uhudumie kanisa. Amen. Kwa hiyo Mungu ambariki sana kwa kazi ambayo anayoifanya. Haleluya. Okay. Na pia asante kwako kwa kufika, courage sana. Nakupa big up kwa sababu hii nyakati watu wako busy na hela. Lakini kwa jinsi umejitoa, sifa kwa Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu tudumie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Somo letu ni kwamba umuhimu wa kutoa sadaka. Kwanza tutaenda kuona sadaka. Haleluya. Haleluya. Sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Sadaka ni sehemu ya ibada. Sadaka ni sehemu ya ibada mbele za Mungu. Na sadaka inabeba sifa kadhalika katika kanisa. Sadaka inabeba sifa ya kumwabudu Mungu. Sadaka inabeba sifa ya kumthamini Mungu. Sadaka inabeba sifa ya kumpenda Mungu. Sadaka inabeba sifa ya kumweka Mungu wa kwanza mu maisha yako yote tangu uzaliwe ujue dunia. Amen.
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 Nataka unisikilize kwa upendo. Kwanza unipende mbele. Unipende, umuone ndugu yangu Dieme, nakupenda sana. Wewe kabisa ninakuaminiaka. Ile ndio siri. Vrai. Kama haunipende na utasikia venye Mungu atasema. Unipende mbele. Unipende. Voila. Unipende tu. Jikaze, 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 jikaze sana. Narudia tena, sadaka ni sehemu ya ibada ambayo sadaka wakati unaenda kuitoa, andika hiki kitu, maana yake unamwabudu Mungu, unamthamini Mungu, pia unampenda Mungu na unamweka Mungu wa kwanza katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu ambavyo vinabeba sehemu pana ya moyo wa mwanadamu ni vitu alivyo navyo. Mali, vitu, akiwa na dhahabu, akiwa na pesa, akiwa na vitu vyovyote vile vinachukua sehemu pana katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo bila kuponda muda, tusome kwanza kitabu hiki cha Mwanzo 8:20 hadi 21. Karibu.
Hebu tusimame tusome neno la Mungu. Basi tunasoma kitabu cha Mwanzo 8:20 hadi 21, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena, maana hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amina.
Amen. Mshangilie Mungu kwa furaha sana tu.
Haleluya.
Ni baba yako, sio shida kumshangilia.
Haleluya.
Tunaona kwamba Nuhu, historia ya Nuhu ilikuwa baada ya Mungu kuwaokoa katika ile gharika. Ilikuwa gharika kubwa sana, ilinyesha siku 40 usiku na mchana. Lakini Mungu alizungumza na Nuhu kwa ajili ya kuokoa kizazi chote. Bahati mbaya hakuna mwenyewe alikubali kumsikiliza Nuhu. So ikafika sasa kipindi kile mvua ikaanza, ile gharika ilikuwa ni mvua kubwa sana, baadaye ikawaua wote dunia nzima. Lakini Nuhu alipanda na manyama na kadhalika katika hiyo kichombo cha safina. Baadaye alipopona na kutoka katika safina, Nuhu kitu cha kwanza alimtolea Bwana sadaka. Na ile sadaka ilikuwa ni sadaka ya nini? Ya dhabihu. Angalia sifa ya kwanza, kitu cha kwanza alitoa katika wanyama walio safi. Reteni, alitoa katika wanyama walio safi. Manake Mungu ni mheshimiwa. Mungu ni baba mkuu. Mungu ni baba mwenye thamani yake alinganishi na kitu chochote. C'est-à-dire wakati unapojipanga ili kumtolea sadaka, huwezi kutafuta ile masadaka yaliyochoka choka, yale yanaonekana ni pumba kwako, yale yanaonekana kama ni chenge ya mchele kwako, ndio unampangia Mungu. Taratibu ya Mungu, hiki kitabu tunakisoma ni kitabu cha Mwanzo. Usije ukaseme kwamba hapana, hiki ile ilikuwa ni hapa sasa. Hapana, ilikuwa ni mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa. Hivi ni viumbe vya mwanzo mwanzo hivi unavyoviona. Akatoa nyama walio safi akamtolea Bwana. Kilichofuata ni nini? Bwana akafanya nini? Akapenda sana hiyo sadaka. Kwa hiyo moyo wake akasikia harufu ikafanya nini? Ikamfikia huko. Haleluya. Haleluya. Unasikia? Bwana akasikia harufu nzuri. Alichokifanya ni nini? Kwa sababu Bwana zamani alikuwa na hasira sana, alikuwa anapiga sana. Sodoma alifinyanga, sijui Wanu alifinyanga. Otherwise mambo yangeendelea mabaya. Lakini kupitia sadaka ikageuza mawazo ya Mungu. Retenir kupitia nini? Sadaka. Kwa sababu hii manyama zote zilikuwa mu responsabilité ya Nuhu, au tuseme zilikuwa ni mali kabisa za Nuhu ambazo Bwana alifanya nini? Alimpatia nazo. So Nuhu ingewezekana kabisa hata hangemtolea Bwana kwa sababu yeye ilikuwa ni mali yake, kwa sababu dunia hii Mungu aliumbia mwanadamu aitawale. So vitu vyote ambavyo viliingia katika Nuhu ni kwa niaba ya Nuhu. Na ndio kwa maana Mungu alivyoviumba vile vitu, aliumba ni kwa ajili ya wanadamu katika dunia. So Nuhu ilikuwa mu responsabilité yake. Lakini Nuhu hakukuwa na ile tamaa ya kuangalia sema, katika hizi nyama zote zenyewe, kwanza nyama zenyewe ziko ndogo humu.
Zenyewe kwanza zilishakufa na maji. Kumbuka aliingiza ni wawili wawili, maana kuna manyama zingine zilikufa. So angeweza kusema hapana kwa sababu ni ndogo au kwa sababu hii hapana, kwa hiyo angezuia, lakini hakuzuia. Kwa ufupi, maana yake Nuhu kitendo alichokifanya cha kwanza alimwabudu Mungu. Maana yake kuabudu Mungu ni nini? Watu wengine huenda unaweza ukashindwa kuelewa. Kuabudu Mungu sio sema kufunga macho sijui hivi unekala, unaweza kufyatua maneno mengi sana. Baba ninakuita unastahili. Hapana. Mungu, kumwabudu Mungu ni kumweka namba moja katika maisha yako. Amen.
Amen.
Mungu, maana ya kumwabudu maana yake ni kumweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Na au njia nyingine ni kudharau kila kitu chote ulicho nacho, yawe fahari, yawe magari, yawe mavyumba, yawe watoto, yawe pesa, yawe dhahabu. Maana yake vyote mbele za Mungu unaviona kama takataka. Maana yake unamuona Mungu wa kwanza katika maisha yako. Hiyo ndio kumwabudu. Ndio kwa maana unaweza ukaweka watoto wako wa kwanza kuliko Mungu, unaabudu watoto. Unaweza ukaweka franga pesa yako kuliko Mungu, unaabudu hela. Unaweza ukaweka mtu kuwa wa kwanza maishani mwako, maana yake unamwabudu huyo mtu. Maana yake kuabudu ni kumweka Mungu mu premier position. Kwa hiyo Nuhu akujifikiria yeye kwanza, alimfikiria Mungu. Maana yake kule kutoa sadaka ni kuvunjika moyo wako. Kitu kingine ni kumpenda Mungu. Kama unampenda mtu, ndio kwa maana tunaangalia ba girlfriend na ba boyfriend. Kwa kuwa anampenda girlfriend wake, anakuwa anamzawadia. Tunaona wengine anazawadia gari. Amen. Kuna mwingine anazawadia nyumba. Maana yake ni nini? Ule boyfriend anamthamini na kumpenda ule girlfriend wake, kumweka namba moja katika maisha yake. Sasa girlfriend wetu wa kwanza, boyfriend wetu wa kwanza ni Yehova Baba yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba unisikilize pole pole kwa upendo ndugu yangu. Sababu safari ya kwenda mbinguni yanahitaji kufundishana. Unaona, ndio kwa maana Bwana aleta hawa wote mitume, manabii na nini na nini ili kanisa lijengwe. Hautazaliwa tu paka hivi unajua kutoa ni nini, unajua sijui kuabudu ni nini. Amina yako hapana, ni paka polepole. C'est-à-dire maana yake inaonyesha kumpenda Mungu na kumthamini Mungu. Nuhu alimthamini Mungu, Nuhu alimpenda Mungu, Nuhu alimwabudu Mungu, Nuhu alimthamini, alimweka namba moja. Kwa maana ya kwanza, roho yako inabidi kuwe dispose kwa Mungu. Roho kile kinafanya mtu atoe hivyo ni kwa sababu roho yake iko safi, haina madoadoa, haina ile kabisa ile uchafu ambao usababishao mtu ashindwe. Kwa hiyo Nuhu ndivyo alivyofanya kuabudu. Kwa mfano wake naweza nikaongezea, kuna wengine wanasema je, mpaka sadaka? Hapana. Unaweza ukaabudu Mungu kwa nyimbo. Unaweza ukaabudu Mungu kwa kupiga magoti. Unaweza ukaabudu Mungu kwa kunyosha miguu yako juu, mikono juu. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa maneno yako. Unaweza ukamwabudu Mungu kwa sadaka yako, na unaweza ukamwabudu Mungu kwa maisha yako ya kawaida katika kuishi kwako. Amen.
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 Kwa hiyo sasa tunaenda sadaka inatolewaje katika Agano Jipya? Sadaka katika Agano Jipya inatolewa kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na amani. Uwe na amani. Usikize kwa makini. Sadaka inatolewa kwa hiari. Pili, inatolewa kwa upendo. Aha. Tatu, inatolewa kwa unyenyekevu. Nne, inatolewa kwa furaha. Maana inatolewa kwa hiari, inatolewa kwa upendo, inatolewa kwa unyenyekevu, Inatolewa kwa furaha. Amen.
Amen.
Okay. Sawa? Kwa hiyo sadaka, mtoto wa Mungu wa kweli, kwa sababu sadaka ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Manake sadaka ni sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake yanatakiwa yatolewe kwa hiari, kwa upendo, unyenyekevu na furaha, kwa hiari, bila kukazwa. Yaani ni kama vile ile moto ile yenyewe essence ya kuicha kuna accelerate ili wake ilifo kuikunguta sana. Hapana, mtoto wa Mungu akazwe, wala si kwa kutoa kwa hofu, wala si kwa kutoa kwa kupigiwa mitego mingi sana, au si kwa kutoa kwa kubembelezwa, wala kwa uchungu, wala kwa huzuni, wala kwa choyo na tamaa. Usitoe masadaka ya vile. Mungu hawezi kuchukua sadaka hiyo ambayo inatoka katika moyo muovu. Raison pour laquelle Kaini sadaka yake haikufika mbinguni. Kwa sababu gani? Sadaka ya Kaini alitoa bila imani, alitoa bila moyo mnyenyekevu, alitoa bila hiari. Ni mtu mmoja yeye ndo anaenda toa, lakini moyo wake mwenyewe ulishafyonzwa, maana hana safi mumoyo. C'est-à-dire sadaka vile haiwezi kwenda mahali popote. Ndio kwa maana katika Agano Jipya ni agano la Roho, ni agano la kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni ya watu spiritual person or people. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia tunatoa kwa sababu mpango wa Mungu tangu mwanzo aumbe dunia alitaka watoto wake wahusiane naye kwa upendo, bila mikwala, sijui ya kulazimisha, sijui ya kukokotana, sijui ya hivi. Mungu akupendelea hiyo. Ndio kwa maana ukiona wakati walipoweka mtindo wa kisheria kwa sababu ya mioyo migumu ya watu. Wana wa Israeli walikuwa watu wa mioyo migumu mno. Raison pour laquelle mes frères, mes sœurs, walimsumbua Mungu sana mjangwa. Na kama unaangalia Mungu alibatwanga vitu. Mungu alibatwanga kabisa akabaua na ajali. Pika siku moja 3000 personnes inakufa yote. Basi balenge kukapata ingine inakufa, inakufa mpaka hadi wote waliisha. Na yeye mwenyewe akadai katika maandiko yake akasema hao watu walivunja walikuwa wenye shingo gumu. Pourquoi Mungu akupende mtindo watu wahusiane naye kwa sheria ya toa wewe uko mwizi? Hapana. Mungu anapenda watoto wake wahusiane naye kama vile baba na mtoto ndani ya nyumba. Haleluya.
Amen.
Unisikilize kwa makini pole pole. Utanielewa baadaye hivi. Ndio vile Mungu anataka. Raison pour laquelle tangu mwanzo unaona Ibrahimu alitoa fungu la kumi kwa hiari, par inspiration ya Saint-Esprit. Raison pour laquelle unaona Sulemani alitoa sadaka kwa hiari, akamtolea Mungu sadaka ngapi ya bangombe? C'était 1000 vaches. Maana yake bangombe 1000. Leo ni tajiri gani ambaye ana hela anaweza kutingiza katika mfuko wake kiasi hicho? Leo tunapata makanisani ni pumba. Kizazi cha leo watu tunatoa pumba, kiwemo mimi na sote kabisa. Kaangalia nani Bwana Sulemani alimtolea vile, Mungu akafurahia. Unajua Mungu anakuwa na répondre sana kusadaka yenyewe inatolewa kwa hiari, kwa imani, ana répondre automatique. C'est pour cela unaangalia Mungu alirépondre kusadaka ya imani ya Abeli. Mungu alirépondre kusadaka nini ya Sulemani. Mungu akarépondre kusadaka nini ya Ibrahimu. Ndio kwa maana Mungu akamwambia nitole. Mungu akaongea tu kwa siku ya kisheria, nitolee kwa mtoto wako. Nitolee naye. Nitolee. Mtu akachukua mtoto mzima mzima na shingo na miguu, kapata hiyo natanda chinja. Nani? Mungu kwa hiari.
Kwa hiyo ndugu zangu, retenir que sadaka ni sehemu ya ibada ambayo yanabeba maabudu, kumpenda Mungu, kumthamini Mungu na kunyenyekea mbele zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa katika Agano Jipya ambayo tunaishi, kama vile Mungu alipenda tumtolee Mungu kwa hiari na nini? Normalement ni hivi. Sisi wanadamu tulivyo hivi katika ulimwengu wa roho. Amen.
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 Sisi kwa makini fasi. Kwa kawaida sisi wanadamu katika hii dunia hivi tunaishi, Mungu anapenda sana kumtolea sadaka. Yaani katika ukiangalia comportement Mungu tangia mwanzo, wewe angalia tutangia tu mwanzo Kaini na Abeli, deja sadaka ikaanza. Make Mungu hata hujui, usipojua utajikuta tu ile hali ya kutaka kutoa kuabudu kitu kinaingia. Sababu ile ni kitu Mungu alimuumbia na ile ni sifa Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Manake mwanadamu ndio unaona mwanadamu yeyote hata kama mjue Mungu, hata kama mjue kabisa, hata Mungu, unaona ajui kabisa Mungu. Hayasikia habari ya Yesu. Unasikia tu anaweza katafuta hata jiwe aanze kuliabudu na kulitolea tu vitu pale. Anaweza katafuta hata samaki, anaweza katafuta hata mababu zake. Ndio kwa maana tunaona wapagani wengi, hawatakuona mpagani ambaye aabudu kitu chochote, utamkuta swat anaabudu mababu, swat anaabudu mambo mengi mengi tu ambayo au anaabudu hewa ama anaabudu chochote kile. Sasa katika ulimwengu wa roho, sadaka inabeba sehemu pana sana ya kumridhisha Mungu. Maana ili Mungu akukomprendre ke roho yako inamwelekea yeye, ili Mungu akukomprendre ke wewe unamkubali, unampenda, unamheshimu, unamwabudu, ni baba yako, ni hivi, anataka kuona nini ndio utaonesha. Sibusala ni kama principe ya nini? Ya sadaka. Haleluya.
Amen.
So hii principe ya sadaka sio tu katika ulimwengu huu wa Mungu, hata katika ulimwengu wa giza. Maana sadaka ina play role pana ya kina na ya maajabu. Sema tu si hapa, kuanzia mimi mwenyewe ni wele wele kwa kutokutoa masadaka. Ni hatari sana. Unasikia ni hatari mno. Kuna mara nyingine nasikia Roho Mtakatifu yuko ananisitiza juu ya sadaka, kunirekebisha na kunikumbusha. Ndio una avance, unakuwa sawa, lakini angalia eneo hili, mbona unaliacha? Unasikia? Amen.
Amen.
Mungu anakuwa akinikumbusha sababu kuna kipindi ambacho kweli nilirudia nyuma kweli. Kwa kweli sana. Sasa Mungu ana besoin na explication yako, uko navyo hauna navyo. Ile explication ni ya sisi wanadamu, tunataka kujieleza mbele za Mungu. Kama unampenda Mungu, hawezi kuzuia chochote kwake. Narudia tena ile principe kabisa kulimwengu wa giza. C'est pour cela kwa shetani watu wanatoa kuliko hata gisi inavyoelezwa hata kumbele za Mungu. Shetani anaingia ti mpaka kudamu ya binadamu. Unasikia? Shetani anaingia a profondeur, anaingia ti mpaka na kwa binadamu. Huwa baba yako. Usizani asema kama unaua mtu kwa shetani ndo ule mtu anakuletea hela. Hapana. Ile ni nini? Shetani ana uwezo wa kukupatia hela bila hata kuua hata damu hata hii. Hata mwa. Anachokitafuta ni sacrifice ili aoneshe roho yako kwake, kwa sababu yeye na yeye anaitwa Mungu wa dunia. Anachokitafuta ni wewe kuonesha uiname mbele yake, umwabudu, umthamini, umpende, umheshimu. Ndio kwa maana watu wanatoa makafara za binadamu, watu wanatoa kama mbuzi, watu wanatoa kama kuku. Hata ukishinda ya binadamu lazima ubebe hata pigeon, lazima ubebe hata kitu chochote, ubebe hata bunga, ubebe hata bunga au hata chumvi, unamwanga mwanga pa makaburi na nini. Inaonesha kwamba frere, Dada yangu, mama, kaka, maana jinsi tulivyo hapa, tuanze kurekebika kuanzia kichwa changu hiki kianze kurekebika hapa hapa. Juu ile yenyewe unahubiri, sikuwa na hata mpango wa kuhubiri, nili pastor aliponiambia c'était samedi, hein? Yeah, c'était kama vendredi, aliniambia no. Temi ni nikasema oh, nilikuwa shasahau. Oh, siku. Alors ikabidi sasa nikale fasi moja nimuombe Mungu nisaidie niseme nini. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kwa nitahubiri mimi mwenyewe na kwa na feli. Yeye akaniambia fundisha hivi. Nikakaa akanipatia muondoko ambao nitaenda nao. Kwanza mimi mwenyewe akaanza kunirekebisha mimi mwenyewe kwanza. We mwenyewe kwanza kichwa kile kikuwe sawa. Sidhani mwivi niko naongea hapa, usimsikilize Jeme. Sikiliza Mungu anatuambia nini? Turekebishe nini? Tunyoroshe nini? Na mimi mwenyewe niko ndani. Voila, shetani anapewa sadaka za kila rangi. Vile vile na Mungu ndiye mwanzilishi wa sadaka. Sababu shetani anamuiga ni Mungu. Vyanzo na misingi ya sadaka ni kwa baba yetu Yehova. Lakini kwa sababu yeye na yeye ni muasi, alitaka maabudu nini, ndio kwa maana unaona principe zile zote anazipewa na yeye anabeba na nini na nini, anaanza kupewa sadaka. Amen.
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 Kwa nini mtoto wa shetani Ibilisi Freemason atatushinda sisi kanisa? Angalia munyumba hii tuko hapa kanisa la Bwana, lakini tuko mu desordre sana, vitu masikini masikini, tumabidari tu masikini, tu micro tu masikini, na watu wanekala hivi wasema tumfuata Mungu.
Huruma Baba.
Unasikia? Na watu tuko na ile franga iko wako. Problem ni gia ya roho haiko sawa. Nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako kwa Mungu haipo. Haumwabudu Mungu, haumheshimu Mungu, haumthamini Mungu, wala haumpende Mungu. Jamais itatokea mtoto wako uliyezala ushinde kumpatia chakula kumzia mango asema sababu sina. It is impossible. Kwa nini? Unampenda hata kama hauna kale kenye kale huko nako ndio na atakuja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama utamulisha mtoto wako kwanza, kwa nini usianze na Mungu? Raison pour laquelle angalia yule mwanamke ni wa Sarepta wa nani ule mwanamke ule, voilà, tuache niende hivi. Alikuwa na nabii akafika pale akamwambia nipatie bunga ile unifanyie mkate kwanza mimi. Lakini ilikuwa na njoo yake yote. Hakukuwa na ingine, ilibidi ale ile mkate na kale ka mafuta ili bakufe kabisa, bazikwe kabisa, bazima. Lakini Mungu anamwambia ule nabii lazima akupatie ile kwanza. Lakini wakati ule mwanamke alipokubaliana na yeye, ile bunga abukwisha. Amen.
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 Ile principe ya Mungu ni ya tangu mwanzo. Hivi vitu vya kukuongezea unatoa Mungu anakuongezea, haina vitu vya kiagano, sio vitu vya sasa venye unasoma mtorati kwamba milango ya dirisha itafunguliwa, milango ya patati patata itafunguliwa. Ni vitu vya zamani, ndio vile Mungu anakuwaka. Ukimtolea tu bila hata kufungula kinywa yako, ye mwenyewe anaanza kukuchangamkia.
Yeah.
Anaanza kukuchangamkia, mtoto wangu, mtoto wangu kuya kwanza huku. Piga connection kwanza ile. Mtoto wangu ingia kwanza hivi, baki hapo hapa. Nakuletea kwanza nabo. Mtoto wangu kuya hapa, ni nini ni vichwa? Pengine hapo hapa nakuletea. Mtoto wangu ni hivi, ni afya na kutunza na afya yenyewe. C'est pour cela unaangalia wakati Suleiman alitoa ile sadaka, hakuna sababu ya esprit. Suleiman akumwambia sasa Mungu niongezee. Kumwambia. Ye mwenyewe anafika kundoto peti. Niambie unataka nini? Niambie unataka
Nini?
Suleiman akaangalia, kwa sababu Suleiman mwenyewe alikuwa jana kanto kuvianza. Anamwambia no, nipatie tu hekima. Lakini Mungu akadouble. Kanisa Shiloh Pentecostal Church pamoja na ndugu yenu mie Dieme, turekebishe roho yako inampenda Mungu. Je, katika roho yako wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni nani? Ni nani? Je, ni Mungu ama ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Agano Jipya ni kwamba mali yote tulio nayo sisi. Amen.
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 Okay, twende hivi. Franga yote tuko nayo, mali yenye tuko nayo, biashara yenye tuko navyo, batoto wenye tuko nabo, mili yetu yenye tuko nayo, make kila kitu katika Agano Jipya kilishakuwa ni kia Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake katika agano hii jipya manake unatakiwa utoe sadaka isiyokuwa na limite précis. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpepe kwanza Bwana kidogo. Mpepe kwanza Bwana kidogo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katika Agano Jipya, kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu Kristo, roho yako wewe na roho ya Kristo inaungana inakuwa hiki, inakuwa kimoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Napenda unipatie tension yako. Maanake katika Yesu Kristo roho yako na roho yake yeye Yesu, ama roho ya Mungu na roho yako wewe inakuwa roho hii. Maandiko yanasema hivi, anayeungana na kahaba ni mwili mmoja na nani? Na kahaba. Lakini anayeungana na Kristo ni roho moja na nani? Na Kristo. C'est-à-dire mali yote uko nayo ni ya Yesu pia. Unasikia? Maana ukikuwa na hela, maana ile hela ni ya Yesu Kristo pia, kwa sababu wewe na Mungu ni roho moja. Maana mnaicontrol hiyo pesa mwe wote. Maana inabidi muikule mwe wote, muichangie. Haleluya.
Amen.
Sasa ukitembeza vibaya unamuima, unamchukiza sana, anakuangalia, oh. Ah, unajiona sasa mkaramusi. Sasa anachohitaji ni kwamba hela yote ambayo wewe unatumikisha, c'est-à-dire kumtolea katika Agano Jipya ni kutolea bila hesabu, unlimited nini? Nani? Franga ama pourcentage. Haleluya. Tuelewane njo vile. Maana yake iko unlimited. Kama unapata hela, lazima katika hela yako ile unaweza ukatoa 50%. Manake leo tulikuwa tunasikia un dixième. Hapa unaweza kutoa ni 50%, unaweza ukatoa 70%, unaweza ukatoa 80%, unaweza ukatoa 100%. Njoo wenye Mungu anataka leo. Example, Yesu akafika kwenye hekalu akasimama hivi. Akaangalia matajiri wanakuja na maskini. Lakini akaangalia walikuwa na hela wanatoa pumba, wanaweka mule. Okay? Yesu akaenda straight kwenye mabenki yao, akaangalia kuna milioni 1 ya marandi, kuna trillions ya randi, lakini anakuja kwenye kitunga anapeleka nini? $500. Si au si 1 billion dollar ama si 1 million dollar. Akafika akaweka $500. Okay. Akamwona tena maskini mmoja akakuya. Ule maskini akatoa hela yake yote akaiweka mule. Ilikuwa ndogo sana. Then Yesu akasema, lakini huyu mama anatoa bora kuliko hao, kwa sababu hawa wanatoa yaliyobaki, pumba, chenge ndio wanaweka. Sasa Mungu sio Mungu wa kuchezea. Mungu sio binamu yako, Mungu sio shangazi yako. Umukwera tubufranga tutusharegea regea. Angalia ili uelewe Benjamin ongea ke roho yako na roho ya Kristo inakuwa roho moja, ilifo muichangie hiyo pesa. Tena uitoe mu unlimited nani viwango vya asilimia. Ule mama aliprove ile na Yesu akasema huyu njoo mimi nakubali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, wewe na Kristo ni roho moja. Na mali yako yote ni yake yeye. Wala wewe tu mwenyewe ndugu Joshua, Wewe mwenyewe hauna mali yako mwenyewe. Wetu wewe peke hauwezi kujiongoza vile unataka, ndugu yangu. Manake wewe pale uko ni mali ya wenyewe kabisa. Dada yangu, uko mali ya wenyewe.
Ya wenyewe kabisa.
Hata mamangu pastor uko mali ya wenyewe.
Wenyewe.
Amba we mwenyewe ndio kwa maana unataka kudili na ile mwili carefully. Ongoza ile mwili kwa utaratibu na akili. Sa ukiongoza kiovyo ovyo, mwenye nayo atakudai unaiharibishia dini. Twende kwenye hii andiko. Wakorinto 6, Wakorinto wa kwanza 6:19 hadi 20. Wakorinto wa kwanza 6, okay, tusome kwa haraka kwa sababu ya muda. 6:19 hadi 20.
19:20 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Okay.
Au hamjui,
Angalia, sikiliza kwa makini, kuwa makini sana, okay?
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Okay. Rudia hapo hapo, wala
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
no, abasikia, chunga chunga chunga. Haleluya. Mpepee Bwana, usikale. Amen. Mpepee tu Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma pale pale, wala
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
wanani?
Sio ninyi sio mali yenu.
Ninyi wanani? Watu wanani?
Watu.
Rudia hapo hapo. Wala
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Haleluya. Tuendelee.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika mili yenu. Amina.
Shangilie Bwana.
Amen.
Mshangilie tu, ni Mungu wako.
Hallelujah.
Ni Mungu ashie wote.
Amen.
Ramaphosa anaingia, Tshisekedi anaingia, tutamshangilia vile hapana. Twende tukomee. Tumshangilie Yesu.
Hallelujah.
Tumshangilie Yesu.
Glory.
Baba upewe sifa, Baba upewe sifa, Baba upewe sifa, unastahili.
Anastahili sifa. Hallelujah. Amen.
Usem Baba, sema na sisi kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Okay. Wanasema hivi, première des choses, wewe uko hekalu. Attention, be careful. Wewe uko hekalu. Na ile hekalu ni nini? Hekalu ni eneo uwepo wa Mungu ulipo, ambapo ni ama ni sehemu penye Mungu anatulia, ana relax, anakaa. Ama tuseme ni nyumba ya Roho Mtakatifu, anaikala. Ndio kama tunaona hekalu la zamani iliitwa hema ya kukutania, palikuwa sehemu panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo Bwana alikuwa pale. Na ile sehemu ukipita pale muhali sio stahili, kuhani mkuu alikuwa anakufa. Maana sasa njoo inakuwa inamia mwako Samuel. Maana hapa ilishamia ni ndani mwako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa be careful. Akaendelea akasema kwamba wala ninyi sio mali yenu wenyewe. Maana yake wakati unaposikia hivi, na bule bufranga bwako sio mali yako mwenyewe, na ile franga zote ambazo ushakuweka chini ya kitanda sio mali yako.
Wenyewe.
Tuongee mama, sio mali yako mwenyewe. Mama pastor, sio mali yako. Dada Jidi, sio mali yako. Maana yake ni kuacha choyo kuanzia leo. Ni kwa ukipima kuingia kwenye mali ambayo ni ya Kristo. O mama, kazi ya Mungu kuna struggle. Tu kuna kakibodi kakimbamba. Wewe kuna mali ya Kristo. Frere, uko mwizi. Maandiko nasema hivi, inabidi kumtukuza Mungu katika miili. Wewe hela yako unafanya nayo nini? Unatukuza na nini? Unatukuza na watoto wako. Dieme. Unatukuza nayo sijui Amina. Unatukuza nayo mke wako? Hapana. Inabidi kuanzia mimi peke. Na nini ndugu zangu? Tubadilike. Bule bwela unatoaka eske bunagusaka hata ku eneo hata ku 1/5 ya hela yako ambayo kuweka. Angalia benki yako. Ile tu hela yenyewe jipanga mule.
Eske hela yenyewe unatingiza mule, eske inagusaka tamu 1/5 ya hela yako yote? Hakuna. Maana ni pumba tu. Sasa biko hivi. Hivi tunasoma hapa, si tunaelewa? Sio mali yenu. Tukuzani katika mili mlinunuliwa. Sawa, twende hivi. Tuangalie kanisa la kwanza, prinsipu gani walitembea? Kanisa la mitume. Uone maro ya minofu ya nyama, maro ya butamu. Chunga tuisome hapa ile maro ya vile. Yenye haiko kama yetu si abatieme hapa. Bwizi hata wote. Tamaa ya hela.
Ya nguvu.
Unapambania nini? Nifuata kaposte kama asema, tu asema una struggle juu ya maisha yenye inaweza kuhend anytime. Una struggle juu ya maisha, unaweka mafedha kule, unaweka mpaka na ile makabati, mali ya chini ya ndani ya vitanda, unaweka mpaka ina mama na mabunga bunga. Unaweka tu. Na ambayo kesho ama muda wote unaweza ukatoweka. Kifo kihagi. Unaweza ikaliwa kabisa na watu ambao kabisa usiwajua. Investir mu royaume ya Mungu. Maana unasema kwamba wekeni hela zenu, mali zenu kwa kuna nondo wala kutu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Okay, twende hivi. Tuwasome kwanza hapa jamaa, tutaenda huko. Okay. Twende hivi Wakorinto. Wakorinto. Okay, twende hivi. Matendo ya Mitume 4:33 hadi 37. Matendo ya Mitume sura ya 4. Voilà. Matendo, tusome kwa haraka, tusome kwa haraka. Matendo ya Mitume 4:33
23.
hadi 37.
Tunasoma 33, 37, Matendo ya Mitume 4, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. 34 anasema, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. 37 inasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Amina.
Pika makofi na vigelegele.
Haleluya.
Haleluya. Kanisa tunahitaji mafundisho. Usichoke mama. Na mimi nachokaka, lakini ni ile nitimize mapenzi ya Baba. Problemu ni ile Mungu ndio anakufunguliaka hali, sio kama sema ni mimi. Unaona kama unapita, Mungu atakufungulia hali, we fundisha hivi. Twende hivi. Na mimi nilikuwa nifuate vile. Sasa mama yangu Mkristo mwenda mbingu ambaye una Roho Mtakatifu ndani. Sikiliza, wale watu walikuwa na roho ya minofu, walioshika mafundisho ya mitume na Yesu Kristo, ambao walioshika mapenzi ya Mungu toka mwanzo kwa Nuhu, Sulemani mpaka hivi, mpaka hadi wote. Sikiliza, biko hivi. Kanisa la kwanza la mitume walikuwa kanisa lote hivi. Manake kulikuwa wale watu ambao walikuwa waumini wakatoa Viwanja vyao ama wakatoa, tuseme wenye walikuwa na mashamba, wenye walikuwa na maparcel, wenye walikuwa na makampuni. Haleluya!
Amen.
Leo tunaweza kusema ni makampuni. Wakafanya nini? Sio kama sasa walikuwa na moya tu ile ile ndio akaipika B na nini na nini, lakini tuseme kwa uwezo wao jinsi walikuwa wanatoa ile sehemu pana sana kubwa, na hasa kulikuwa mbili tatu au tuseme mbili voilà, au kulikuwa na hela fulani, okay? Wakatoa ile maviwanda na nini na nini kwa hela, tuseme unanunua. Kwa mfano wake tuseme hivi, unauzisha tuseme unauza voilà, unauzisha ile nini, tuseme shamba yako, unauzisha sijui gari yako, unauzisha sijui kinga yako, pikipiki yako msiku ya leo. Tuseme kwa example unapata 17,000 rende. Kwa mfano unapata combien? 30,000 rende. Maana yake ile 30,000 rende ile unakuya nayo yote. Unafanya nini? Unaipeleka wapi? Mkanisa. Sema amina. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unakuwa na ile 17,000 30,000 rende yote unapeleka wapi? Mkanisa. Sasa kitu kenyewe wanafunzi walikuwa nayo ni kuangalia mahitaji ya wale walikuwa na madhaifu na mahitaji ya kanisa. Haleluya. Wakasema kwamba hapakukuwa mwenye alikuwa na hitaji mwenyewe, hitaji lake liliendelea. Kila mtu mwenye kuwa na hitaji walifanya nini? Walimalizia hitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kanisa la nini? La kwanza la mitume. Kanisa lile la jangwani ilikuwa tu ni kwa wale makuhani, wale makuhani wa kabila la Lawi. Haleluya. Lakini leo kwa sababu sote tumefanyika ufalme na makuhani, sote tumefanyika ufalme na makuhani, itabidi ile hela zote ziende kwa mahitaji ya waumini na mahitaji ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana mitume walifanya hivyo. Pamoja na yote, leo ni vile vile. Ndugu zangu, kanisa tuna watu wenye kuwa na mahitaji. Kanisa Shiloh Pentecostal Church tuna watu wasio na makazi ya kutumika. Kanisa Pentecostal Church tuna matatizo ya rent. Kanisa Pentecostal Church tuna matatizo ya miziki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mahitaji yote ya kanisa letu Pentecostal Church itatimilizika na nini? Ikama roho yako yenyewe inaabudu hela. Kwa maana maneno yanasema kwamba huwezi kumwabudu Mungu na mammon, ama ni hela. Spirit ya hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
C'est-à-dire ndio kwa maana roho yako sasa unatakiwa ujue prinsipi ya Mungu katika kanisa. Mungu ni wa roho. Maana hivi tuko hapa, tuko dans le monde spirituel ndani ya Kristo. Tuko maana we are spiritual people. Hallelujah.
Amen.
We are spiritually people. Kama vile unaona wachawi, Freemason, unasema huyo mtu is a spiritual. Is a spiritual that one. Huyu mtu ni wa rohoni. Na sisi kama unaona ma Freemason, Illuminati, wachawi wanavyokuwa spiritual, na sisi we are more than them. We are very spiritual. Then tunatakiwa tufuate principe ya Mungu ambayo anahitaji katika nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana katika pesa yako kuanzia leo, katika pesa yako toa roho, spirit ya mammon, spirit ya kuabudu, spirit ya kuinamia hela, spirit ya kujisumbusha sumbusha. Hakuna kitu unaweza kujiongezea maisha yako wala kuongeza hela yoyote katika hela zako kama Mungu asipokuongezea na Mungu asipokubariki. Uime usipokuima haimaanishi kwamba utaendelea. Manake unapoimuima Mungu sio kwamba ndio utaendelea utashiba. Kuku watu washatafuta makuta, wanatafuta wanatafuta mpaka wanachoka. Kwa nini roho? Unaona mbele mie niko mbele mtu parmi bale. Nilikuwa narudia nyuma kikukutoa, alafu nikaanza pambania maisha. Angalia maajabu na catastrophe iliyonifuata. Ni bienda bika vitu vinaribika ovyo. Unasikia? Nikafanya sijui kashopa ka kwanza sijui kule kunani kule kwetu kunyumba. Ule mtoto wa kaka yangu akakaiba kote. Anakimbia nako. So unaona? Sasa tena hapana. Hivyo nitafute makuta. Hapana.
Mambo ya kutoa. Ilikuwa kwanza niweke kwa pembeni. Mimi nataka. Nikafanya ingine, nikapatia mtoto dada yangu franga ile achimbishe shimo ya matiere. Akaanza mwezi wa kwanza si yakula hata difra, sema oh, ile shimo watu walipigana mule wakavunjana damu, banaifunga. Hey, nikatoka tena. No, mimi hapana vya kutoa. Acha kwani force. Nikishapata leo nitatoa. Bongo bwako. Uongo. Nikaenda tena, nikaendelea. Pa. Nikafanya ka shop kingine hapa hapa South Africa. Nikaenda kufanya kule kule kwa location. Week miezi kama mbili bakapika mukibunu kanabomoka. Bana kabomola. Frere, angalia koma nilikuwa niko nataka nijipambanie kwa nguvu zangu. Ona vile nilishindwa. Hapa hapa niko na mwei. Hii unaona hii salamu inaanza kwa ndugu Lawi. Njoo moderne chance maana nisha kwa bunga. Angalia koma nilitaka nisove uchumi wangu njoo niliupoteza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba anayetaka kuokoa uhai wake kwa nini? Kwa kumkataa Kristo ataupoteza, lakini anayopoteza uhai wake atafanya nini? Ataupata. Haleluya.
Amen.
C'est-à-dire, kama unataka upate maendeleo katika uchumi wako, acha vitu vya kuprotect uchumi wako kinguvu, kichoyo, kinini nini, buguruma, utavipoteza. Mimi ndugu yenu niko hapa, nilipoteza kila kitu. Kila kitu. Frère, kanisa hii ya Shilo tuko na probleme ya kulipa rent. Tuko watu kama ni ngapi hapa? Eske tutashinda kulipa rent ya 4000? Ambayo ile kitu kinaweza kulitolea na mtu hata moja bure au watu wawili hapa kanisani. Anaitoa kabisa maisha yake yote. Lakini ndugu zangu, hiyo ndiyo neno la Bwana ambalo tunatakiwa tufuate. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia sasa madhara ambayo mimi nilipata, utaona, unaona deja ke nilitaka ni protect lakini nikajikuta vitu vinapotea. C'est-à-dire narudia tena kwamba frère, tutoe kwa moyo wa kupenda, tutoe kwa moyo wa hiari, na hiyo kitu ndiyo Mungu anachokitaka kwenye maisha yetu sisi, kwa sababu kama vile unakuwa unamwabudu Mungu hapa, eske unamwabudu kisheria, unamwabudu kwa kukaza, unamwabudu kwa kuparekeshwa, unamwabudu kwa uchungu, unapiga magoti ni kwa hiari, unamwabudu ni kwa hiari, vile vile sadaka ni kwa hiari. Hii ndio prinsipi na neno la Kristo ndani ya Agano Jipya. Soma Wakorinto wa pili 9:7.
Tunasoma Korinto wa pili 9:7, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tunasoma 8.
Okay, hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwambia hivi, kila mtu atende kama
Alivyokusudia moyoni mwake.
alivyokusudia moyo wake. Manake toa sadaka yenye uzito katika moyo wako, kwa sababu Mungu hampendi kabisa mtu anayetoa kwa huzuni wala kwa kulazimisha wala kwa kiburi wala kwa choyo. Mungu hataki. Lakini Mungu anampenda mtu ambaye anayetoa kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutokutoa sadaka, kutoa sadaka katika maisha, kutokutoa sadaka katika maisha yako, madhara yake ni kuharibikiwa na kile kitu unachokiprotect, kama vile nilivyoongea vyangu vile viliharibika. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi kama nimeshakwenda mbali, kama nishakufyatuka kweli kweli, kama nishaenda mbali sana kiuchumi, lakini vyote viliharibika kwa sababu ya uyuwai wa choyo mbele ya Mungu.
Mungu hawezi kumfanyia ule buyabwa vile njoo franga yenyewe haina hata ulijipa hayo. Yeye ndo alikupa. Yeye ndo alikupatia uwezo, akakujalia neema, fadhili yake. Vyote ni yeye. Huna chochote katika yote. C'est-à-dire toa hela. Haleluya. Toa mali yako yote. Madhara yake ni haya, tuyasome hapa. Au tuende kwanza na faida. Faida ya kutoa sadaka. Faida ya kutoa sadaka ni kwamba Mungu huwa ana tabia ya kukuza uchumi, maendeleo ya wale watu wenye kufanya nini? Kumtolea sadaka. Amen. Amen. Tumpepe Yesu. Mimi natafuta kuisha. Frère, sœur, ifikie mkipindi tusio tunachoka sana hivi niko naona. Ifikie mkipindi tuwe tayari kusikiliza neno kwanza. Ikala bwima kama unaona TV, pika macho hivi. Frère, njoo vile. Amen. Mama pastor, Mungu akutie nguvu. Mama yangu mzazi, Mungu akutie nguvu mpaka ifikie kipindi tuwe kama wale watu kanisa la kwanza. Faida ya kwanza, Mungu huwa anawaongezea na kukuza biashara ama uchumi ama maendeleo ya yule mtu ambaye anayemkumbuka Mungu kumtolea. Haleluya. Hiki kitu sio kitu cha maagano, ni kiagano cha nini? Ni principe kutu vile. Mungu ndio pale unaweza kuona mtu anaweza kaendelea, mtu anaweza biashara yake ikafanya mzuri, lakini ukiangalia pia ni mtu ambaye ana sehemu anafanya sadaka. Kwani hii principe hata kwa shetani ndio vile. Ndio kwa maana shetani ukimtolea sadaka faida yake anakupa hela, anakupatia manake prosperity, maendeleo katika vitu yako. Ndio kwa maana unaona wale wanamfanyia shetani kafara, wanamfanyia sadaka. Ukiangalia mafrimason hakuna tajiri, hakuna maskini hata huyu. Mtu mwenye kumtolea sadaka shetani, ndugu yangu, kama Mungu aishivyo, ule mtu hakufake masikini. Ukimtolea sadaka shetani, hautabakia masikini maisha yako yote. Shetani atahakikisha anasimamisha, anaweka imara misingi ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile na Mungu, kama unamtolea, kumbuka shetani anakopi kwa Mungu. Kama unakuwa mtu wa kumtolea Mungu hata kubudogo wako bule, ukimtolea Bwana anafanya imara misingi ya uchumi wako. Lakini unatoa nini? Toa kwa imani. Usitoe kwa Mungu kama vile huko unawekeza kwake. Natoa ili Mungu natoa sarende ili unipatie bili rende. Ile Mungu atakupaka huku manjia. Kama unataka vya kuwekeza uende kubenki. Amen.
Amen.
Unatoaka ni kwa roho ya kuabudu, kumpenda, kunyenyekea, kumthamini. Ile toa kwanza vitu vya nataka Mungu nilipe. Mbona sasa vitu vyangu inaenda mbali? Kumbe yeye wana tabia vile. Anatoa, anaweza kumhesabia Mungu masiku. Sasa Mungu mbona sasa? Mbona sasa yeye alisemaka madirisha. Sasa njoo nini? Kama ni vile uende kawekeze wapi? Kubenki. Upate faida. Lakini kwa Mungu sadaka ni sehemu ya ibada. Haleluya. Lakini ukijua kwamba unapotoa Mungu ataacha uchumi wako kamwe. Kwa nini nasema hivi? Soma kitabu cha Mathayo. Mathayo 16:20. Okay. Kumi, no, sorry. Luka 6:38.
6:38 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Andiko anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amina.
Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Maandiko yanasema kwamba wapeni watu vitu. Asema nanyi mtapewa vitu ambavyo kiasi cha kushindiliwa, kujaa na kusukwasukwa, ambavyo ndivyo watu wengine watakuja kuwapa kwenye maisha yenu. Iko hivi. Ukisikia wapeni watu vitu, mtu anaelewa sema sio sadaka. Hapana. Ni sadaka. Katika Agano Jipya, ukimpatia mtu yeyote kitu, unampatia ni Mungu. Haleluya. Ukimpatia, ukikuja nayo hapa kanisani, unampatia Mungu, kwa sababu hapa poko wanyama ni kwa ajili yenu. Ukileta hiyo hela, tunalipa nyumba. Maana yake unafanya kazi ya kusaidia wa kanisa ambao ni watu. C'est-à-dire ile ni sadaka. C'est pour cela Mungu anasema hivi, siku ile nitawaambia kwamba nilikuwa na njaa, hamkunilisha. Nilikuwa uchi, voila. Wakamuuliza, aye, hatukukuona. Sema wale wale ambao mlikuwa mnaishi nao, ukimupa ule unanipa mimi. Si ni clear? Maana yake ni sadaka. C'est-à-dire huyu ni Mungu anasema kwamba mtapa ile kupewa kiasi cha kushindiliwa, maana yake Mungu atakufungulia ma connection ambayo ya watu watakuja kukuletea hivyo hivyo. Sababu baraka ya Mungu, Mungu anatumikisha ni watu pia. Watakuja kupatia ile connection, watakuja wateja watajaa. Utasuka vichwa hadi utachoka. Utasuka vichwa hadi mikono yataregea. Utanyoa nyele hadi kiuno kinauma. Make utapata kwa kushindiliwa. Amen.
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 Na faida nyingine ya pili ni kulipwa mbinguni. Maana yake kazi yote mnayoifanya hapa, sadaka yote, elewa kwamba utalipwa wapi? Utalipwa wapi? Utalipwa wapi? Maana yake hakuna kazi ya bure hapa. Amen. Mama yangu, Mama Fayulu. Amen. Amen. Njoo vile kabisa mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
C'est-à-dire utalipwa wapi? Mbinguni. Ili upate kuelewa ni Mathayo 16:27. Nasoma, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wake wa 12. Nasoma, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Maana yake kazi yako ni kuhusu sadaka zako, kuimba kwako, kukoropa kanisa, kuwapenda watu, kuishi na amani na watu wote. Hayo yatakuwa ni malipo kwako na utapata taji ya uzima. Madhara ya kuwa na choyo, ukiblock sadaka yako kwa Mungu, maana yake wewe inaonyesha kwamba hata toni moja umpende Mungu, upendo wako haumo. Kumbuka upendo wa Ibrahimu kwa Mungu ulikuwa teste na offrande na sadaka. Amen. Haleluya. Sadaka inabeba parti mkubwa sana ya moyo wa mtu. Kama unaona vile mimi nilipoya poya mpaka nikafanya ni roho, ulikuwa bunga, hamuna kitu, upendo hakuna. Nisha tupa. Unasikia? Hakuna upendo kwa Mungu. Haleluya. Mama pastor, njoo vile mama unaongea, njoo vile vile. Unaona? Nilikuwa tupa mapendo. Juu kama nilimpenda Mungu, ningetaka kumshirikisha Mungu yangu. Tunapatiana, tunakula shie wote. Lakini madhara yake ya kutokutoa iko hivi, madhara yake ni kufa. Kwanza kimwili, hivi physically. Ukianza kumzuia zuia Mungu sadaka, Roho Mtakatifu akikerwa sana, anaweza kukua. Unasikia? Anaweza kukua. Point ya pili, madhara yake ingine ni kufa kibiashara. Maana biashara yako itakufa, si yangu ilikufa, nilisema hapa. Maana vyangu bilikufa, mpaka vile vyangu bilikufaka, na wewe uwe makini. Kufa kibiashara, kutokulipwa mbinguni kabisa.
Na kufa maskini. Unaweza ukakufa maskini pamoja na kuzamia fasi moja. Unaweza ukachezea fasi moja moja. Yaani kabiashara kako akapandake. Yaani kabiashara kale kama 2022 njoo kako kale kameza akatenkake ni kale kale. Hautakuta produit nyingine. Ni kale kale, ni kale kale, ni kale kale hadi na imvu itatokea pa kale kale na vile utakufia pale pale. Haleluya.
Amen.
Hii ni prinsipi ya ulimwengu wa roho. Kama kuna choyo, utaingia mwanga zangu vile vyangu vilikufa. Utaingia. Utakashuhudia hapa, sema ha, nilipianka havyo. Unasikia? Maana yake frère, uchunga kwanza tusome hii verse uone gisi watu walikufaka juu ya sadaka. Mungu akaingilia ile fasi akapata hasira sana, akapika mtu akakufa hapo hapo. Akamua. Tusome tena Mitume 5:1 à 11. Ona frère, soma haraka sana, mimi naisha. Soma haraka sana.
Tunasoma Matendo ya Mitume.
Okay, tufuate hivi. Okay.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi 11.
Aya, okay. Okay.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani.
Sorry, Matendo ya Mitume 5:1 hadi 11. Matendo ya Mitume.
Oh, sorry, niko kwenye Mathayo. So, Matendo ya Mitume 5:1-11. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara
Nasoma Matendo ya Mitume 5:1.
Amen. Okay. All right.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuzisha mali,
Amen. Twende. Okay.
akazuia kwa siri sehemu
Angalia choyo akazuia. Okay.
ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu moja akiliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Tusikilize huku. Tuache distraction.
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Amen.
Ine nasema kilipokuwa kwako
Kikuwa chako.
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Okay. Okay.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akaanguka, akaanguka, akaanguka. Bibi yake twende na yeye, twende vile bibi yake alikufa.
Hofu nyingine ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Wakamzika.
7 nasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
Okay? Bibi yake na yeye Mazwanda anaingia. Twende.
naye hana habari ya huyo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Yeah. Yeah.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Voilà.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana?
Okay.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Okay.
10 nasema, mara akaanguka miguuni pake Akafa.
Sikiliza. Akafa nini?
Akaanguka miguuni pake akafa.
Dadangu akafa nini? Akafa maiti. Tuendelee baba yangu.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mume wake. Amen.
Tuendelee ofu.
Ndio 11. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Amen.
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 Ndio kwa maana niwaambia kwamba Kristo na wewe mnakuwa roho hii. Hautamchimba, hautampiga piga chenga bibi yake. Maanake hela yako wewe ni yake. Wewe peke mwenyewe hauko mali yako mwenyewe. Maanake gisi hauko mali yako mwenyewe na vyote vyako sio vyako. Alors unaangalia koma vile sasa. Oh, sikiliza biko hivi. Huyu dada huyu Anania na huyu bibi yake. Sio kwamba sema aliendaka kukanisa wakapika ve, oh tutatoa hivi tutatoa, hapana. Ilikuwa ni mioyo yabo bakakubaliana na bibi yake kwabo kisirisiri. No, il faut tuzishe shamba ile tufanye nini? Tutoe nini? Sadaka yote. Lakini wakati walipouzisha then banaza geuza mabitu. Banasahau kama ndani mwao Kristo anawasikia. Kristo anawaona. Kristo na yeye anakubaliana na ile wazo. Si ndio bakakuya kwa Petro? Petro akuyua kitu, ni Roho Mtakatifu ndo akamrevele, akamfunulia wazo. Bingi walikuwa wanapanga kule sema, kwa nini mnapanga hivi kumdanganya Roho Mtakatifu? Unasikia? Hapo hapo Mungu bila chenga, bila hata kuzuba kidogo, Roho Mtakatifu asile kawaka akabaua. Tena kwa bibi wa kwanza, bwana wa kwanza na bibi akafuata wa pili. Ndugu yangu, tuache ule butabia wa kuzoea mafundisho, kuzoea mahubiri. Yaani kizamo kibaya sana hiki. Unafundisha, yani mtu anaona sasa TV na kitoka anataka kule, frère, utaendelea vile masikini kapuku, utaendelea maisha yako utaendelea vile vile. Oro huku mtoto wa Mungu, huko mtoto wa mfalme, huko prince, princess, il faut viwango vyako vitoke pale. Kila mtu awe anapaki gari yake hapa. Pourquoi tunakuwa masikini wa ovyo ovyo hivi? Pourquoi? Kwa sababu tuko babaya mioyo yetu. Na ndio kwa maana wengine leo asiokufa kwa nini? Kwa jinsi ya Sarafina alikufa, ndio mimi niliongea sema, wengine leo ni kufa kibiashara, ni kufa kimaendeleo. Maisha yako haitingizikake, utasema balozi banaroga, hakuna. Ushajilogesha mwenyewe kwa sababu maisha yako au mtimizie haki ya Mungu, maana yake au mtimizie ibada kamili ya Mungu, au mtimizie haki totali ya nini? Ya Mungu. Maandiko yanasema hivi, imani isipokuwa na matendo, imani inafanya nini? Inakufa. Kwa hiyo gisi tumefundisha leo, leo imani yako lazima iamke. Leo lazima imani yako ibambe hatua. Maana yake leo anza deja, anza tayari, maana yake nini ile pratique. Anza kujifunza kidogo kidogo, kidogo kidogo, na vile utafanya utazoea. Haleluya. Afin que umtimizie Bwana haki yake ya nini? Ya ibada. Lakini naisha mahubiri yangu hapa. Naomba kwa haya mahubiri, kama una reconnaître que kweli roho yako kweli umemwibia Mungu sana, au unamkosea Mungu kwa habari ya haki yake, eh? Una reconnaître ile, nataka uanze haki yake na hii envelope moja mama, ambayo hii sadaka ni sadaka ya kujisaidia katika moyo wako, ili moyo wako uirudishe, ukubaliane na neno linaanguka leo kwamba Baba, mimi nakubaliana na wewe kuanzia leo, hatua hii nakamata itaendelea. Amen. Amen. Usifikiri kwamba nitaendelea sijui kukukaza. Yaani masolo masolo hapa ni vya mtoto. Kama una Roho Mtakatifu sio sema niseme. Deja ungekuwa unalamuka deja pale. Hii envelope yoi. Kuya ubebe. Anza kuanzia saa rende kupanda juu. Haleluya. Ubarikiwe sana mama. Kuya mama. Kama ingekuwa ya mashetani manabii wa uongo hapa, kwa sababu ya mchanga wa upako utaenda kwa double double utasafiri Ulaya. Mungekuya hapa.
Lakini injo kweli ya Injili ambayo hela yako haitapotea hata toni, ambayo mbinguni utaipata na hapa duniani utapata. Kwa nini usiamke kusema Baba, nakubaliana na neno lako la leo? Kwa sababu imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sarende, sarende na kupanda. Kuya bebe. Kuya, lamuka baba. Sarende na kupanda. Mungu akubariki sana.